Kaunti ya Garissa.
Ya Garissa, ambapo familia ya kijana mmoja anayedaiwa kuuawa na maafisa wa KDF katika kambi ya Garissa wanatarajiwa kuandikisha taarifa kwa polisi kuhusiana na mauaji hayo wiki iliyopita.
Mugambi. Vijana waliandamana mjini Garissa ili kushinikiza serikali kutenda haki ama kuitendea haki familia hiyo. Mwanahabari wetu Faisal Abdirahman tunaungana naye sasa moja kwa moja kutoka kaunti ya Garissa atuarifu zaidi kuhusiana na uchunguzi unaoendelea na ikiwa mpaka kufikia sasa familia imeridhika au la, na ni yapi zaidi wanatarajia kupata ili kuweza kutendewa haki.
Naam, shukran sana Nimrod na Hassan kule studioni. Mlivyosema tarehe 1 Agosti kijana Yusuf Qasim, Abdullahi Kasim Yusuf, kijana mwenye umri wa miaka 27 anadaiwa kuuawa na maafisa wa jeshi. Ripoti ambazo tulizopata kwenye polisi ni kwamba maafisa wa jeshi waliweza kuandikisha usiku hiyo taarifa na kusema kuwa kijana huyu aliweza kuingia kwenye kambi la jeshi na wakati ya kusimamishwa angeweza kusikia na kushika bunduki ya afisa mwingine, ripoti ambayo wengi wanadai kuwa ni uongo, na takriban watu kama 7 waliweza kuandikisha arifa na tume ya DCI katika polisi ya Garissa kupuuza kuwa kijana huyu aliweza kuchukuliwa akiwa tu anakaa karibu na kwao akiangalia mpira. Na hali ya hatihati imeweza kushuhudiwa katika kaunti ya Garissa, wakazi na vijana wakiandamana wakichoma magurudumu kwenye barabara wakidai haki iweze kutendwa kwa kijana huyu ambaye alikuwa akifanya kwenye serikali ya kaunti ya Garissa. Na familia waliweza kuita maafisa wa IMLU kutoka Nairobi na daktari wa mtaala wa upasuaji, government pathologist kutoka Nairobi, waliweza kufanya uchunguzi kwenye mwili ya mwenda zake na waliweza kudhibitisha kuwa ripoti walizotoa ni kwamba kijana huyu aliweza kupigwa risasi aina ya pistola kwenye kifua mara mbili na vile vile risasi aina ya G3 kwenye migongo na akawa amekufa hapo papo. Na waliweza kufika kwenye mahala ambao inadaiwa kuwa kijana huyu aliweza kuuliwa na waliweza kudhibitisha kuwa mahali ambao mwili umepatikana na mahali ambapo kijana huyu aliweza kupigwa risasi endapo ni tofauti na ripoti ambazo maafisa wa jeshi waliweza kutoa kuwa aliweza kuuawa hapa na aliweza kushika risasi ya afisa aliyekuwa analinda mlango, iwapo ni uongo. Nitaweza tu kuzungumza na familia, Daktari Faisal na sistake marehemu Qamar waweze kutueleza tu jinsi wanavyohisi na ni nini hasa mnataka serikali ifanye.
Asante sana Faisal. Kwa majina mimi naitwa Dr. Faisal Muhammad Yusuf. Mimi ni ndugu ya marehemu na pia ni daktari wa familia. Ni huzuni sana leo, tunahuzunika sana sababu tulipoteza kijana wetu mshupavu, kijana mdogo alikuwa na umri ya miaka 27. Aliuliwa hapo mnamo tarehe mosi mwezi huu wa August saa 6 usiku, saa 6 na dakika 50, na saa 7 alikuwa amepelekwa mochari. Sasa vile tulipata habari asubuhi ya kuwa kijana wetu ameuliwa na mwili yake iko ndani ya kambi ya jeshi hapa Garissa. Kambi ya jeshi iko katikati ya town. Kufika pale tuliambiwa alikuwa ameingia kwa nguvu, lakini kijana mnamo tarehe mosi mwenendo ya saa 6 alikuwa saa 6 na dakika 5 alikuwa hapa karibu na nyumbani, alikuwa ameangalia mpira na alikuwa na rafiki zake. Saa 6 na dakika 10 alikuwa tumeambiwa amepigwa simu na watu ambao hatujui ni nani. Kupitia hapo akachukuliwa na gari ya jeshi na risasi zikasikika hapo hapo karibu. Na ripoti ambayo imeandikishwa na wanajeshi ni kuwa alikuwa amejaribu kuingia kwa kambi saa 6 na nusu hivi usiku, saa 6 usiku. Lakini huyu ni kijana, baba yake ni senior inspector, alikuwa senior inspector ameretire, na alikuwa na shida inaitwa stroke. Na kijana alikuwa anachunga baba yake. Na ni kijana amelelewa ndani ya police camp. Si kijana tu anaweza tokeza tu hivi aende ndani ya kambi ovyo. So hii ni conspiracy tu ametengeneza ili wa cover up hii story. Na tuna hakika kuwa kijana yetu ameuliwa kwa njia ya dhulma.
Ameonewa na wale waliomdhulumu wamekiri wenyewe wako hapa kwa jeshi. So kitu imebaki, tulifanya postmortem tukagundua kuwa kijana amepigwa risasi tatu, mbili kwa kifua, moja kwa mgongo, at a short range, na hatujui kwa nini walimuua. Si kijana alikuwa mhalifu, alikuwa kijana hatumii madawa ya kulevya, ni kijana alikuwa anafanya kazi na serikali ya county. So tunaomba serikali tutendee haki kama familia. Tumepoteza kijana wetu kwa njia ya dhulma, na hii ni nchi ambayo iko na sheria na desturi. Hapa hatuko Somalia wala hatuko nchi zingine, tuko nchi ambayo iko na desturi. Tunaomba serikali itendee haki, maneno ichunguzwe na wale ambao wamefanya hii matendo iwafungwe haraka iwezekanavyo.
Kwa sababu ya muda Nimrod, si jambo geni kwa mtu kuchukuliwa, kuuliwa au mtu kuchukuliwa na kutopatikana hadi sasa. Familia wengi wanalilia haki eneo hili la kaskazini mashariki kwa kuripoti kuwa madai kuwa wameweza kuuliwa na maafisa wa jeshi, wameweza kuchukuliwa na maafisa wanaopambana na ugaidi na maafisa kutoka kitengo cha ATPU, na wengi wanalilia haki endapo wanasema tu yao ni kuomba Maulana ili kuona kuwa siku moja kuwa wataona familia zao ambao wameweza kuchukuliwa, waliopotea, au labda kuona wao hai au kuona wao mili yao au kama wameweza kukufa. Tutaweza tu kulifuatilia taarifa hii kwa kina. Kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza, tutaweza kuwajuza watazamaji wetu yatakayojiri na jinsi mambo yanavyokwenda hapo mjini Garissa. Mimi ni Faisal Abdurrahman, kwa kufikia hapo sina la ziada, nitarudisha kwako studioni Hassan Mugambi na Nimrod Mtabu.